Neno, hapo mwanzo kukawa na neno, na hilo neno lilikuwa ni Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kunao nguvu na uwezo katika neno, na hilo neno ambalo ndilo Mungu huwa linatenda kazi ndani ya maisha yetu. Leo nataka tukaweze kujifunza, kwa sababu kama kuna neno pia kuna mnenaji, sivyo? Kama kuna neno kuna mnenaji, na huyo mnenaji ni nani? Leo ile tu funzo nataka tujifunze siku ya leo. Hebu tu kwanza nisomewe kitabu cha Mathayo 12 mstari wake ni wa 34. Matthew 12. Kwa sababu tunataka kujifunza kuhusu nguvu katika kinywa. Kunayo nguvu katika kinywa. Jambo hili pia niliweza kusikia la Sunday Pastor Vero akizungumzia kuhusu matamshi. Na wewe ukiwa Mungu amekuchagua wewe ni Mkristo, ni matamshi yapi yale ambayo unapaswa kunena katika maisha yako? Ni mambo mangapi yale ambayo unastahili, ama ni nini ambayo kinastahili kutoka katika kinywa chako, na ndiposa ukaweze kufaidika kama Mkristo na ukaweze kuona Mungu kama Mkristo? Kwa sababu tuko katika Ukristo kweli, lakini unapata ni wakati mingi sana huwa tunanena matamshi ambayo yanakuwa ni kama kikwazo ndani ya maisha yetu. Kwa maana neno, wakati Mungu alipoumba ulimwengu aliweza kunena, na wakati alinena, neno huwa ni kama roho. So wakati wote ambapo unanena neno fulani, jua ni roho fulani ambayo umetamka na limeingia katika masikio ya yule ambaye anasikia, na limeingia katika masikio yako, na yule ambaye anapokea hiyo pia neno, ni yapi pia anastahili akayapokee. Bwana apewe sifa. Hebu tusomee tu hapo katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wake wa 35, 34.
Mathayo 12 mstari wa 34 inasema,
Asaidie tu microphone tafadhali.
Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Bwana apewe sifa. Lengo langu aliko kuzungumzia kuhusu uzao wa nyoka. Lengo langu liko katika kuzungumzia mahali pale chini, kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kuna njia mingi ya kunena. Waweza kunena katika jinsi ambavyo unanena matamshi yakitoka, na pia tena waweza kunena katika moyo wako. Bwana apewe sifa. Yote umenena, lakini kuna ile ambayo imesikiwa na kuna ile ambayo haijasikiwa. Bwana apewe sifa. Wewe kama Mkristo, ni nini ambayo unapaswa kunena? Kwa sababu wakati ambapo unanena jambo, hilo jambo huwa limetoka katika moyo wako. Na kama hilo jambo limetoka katika moyo wako, tayari hiyo ni spirit fulani ambayo umetoa. Na ndiposa utaona wakati mwingi wewe katika maisha hii ambayo unaishi, umeishi maisha ya tabu, ndio, lakini kuna yale mambo ambayo pia mwenyewe unazidi kujinenea na unazidi kukaa katika tabu hiyo. Wakati unapata mtu fulani labda anapita na gari mzito kidogo, alafu unasema katika matamshi, au ndio walibarikiwa. Tayari kuna jambo ambalo umejiondolea ya kwamba wewe sio mbarikiwa, wewe tayari umeshajilaani mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe kama Mkristo, Inastahili sana ukachunge sana kila jambo ambalo utakuwa unatoa katika matamshi yako. Kila jambo lolote ambalo linatoka katika kinywa chako, wacha likawe jambo ambalo litatengeneza maisha yako ili kusudi ukaweze kupiga hatua. Kwa sababu wakati wote utakuwa unapitia hata katika tabu fulani au janga fulani ndani ya maisha yako, na unene useme ya kwamba ninajua kwamba kwa wakati huu napitia hili jambo, lakini najua kwamba Mungu ataniondoa na kwamba mimi sitaishi nikiwa maskini, bali nitaishi nikiwa mtu ambaye amebarikiwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Tayari hayo ni matamshi ambayo umetoa katika moyo wako, ni kitu ambacho kiko katika moyo wako. Lakini wakati ambapo unatoa matamshi ambayo ni ya weakness ndani mwako, hiyo tayari imeshadhihirisha kwamba wewe maisha ilishakulemea na ulishayakubali. Bwana apewe sifa. Proverbs 6 mstari wake wa pili. Kitabu cha Mithali 6 mstari wa pili.
Methali 6 mstari wa 2 inasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Bwana apewe sifa. Neno likasema ya kwamba basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo unatamka jambo kujihusu, wakati ambapo unatamka jambo kuhusu mwenzako, tayari hayo yanakuanga maneno ambayo yako hai. Na wakati wowote ambapo umeanena hayo maneno, huwa lazima yanaenda kutimiza lengo. Kama jinsi venye Mungu alivyoumba ulimwengu, aliweza kutamka na akasema ya kwamba kukaweze kuwa na mwangaza, vivyo hivyo kuliweza kuwa na mwangaza. Mungu amepatia binadamu hiyo nguvu katika kinywa chake ya kwamba waweza kunena jambo fulani na hilo jambo linaweza kutimia. Na ndiposa utaona wakati mwingi hawa mama wazee anaweza kuita huko nyumbani na aseme ya kwamba anataka kukunenea mambo ya baraka. Na kweli ukienda akinena mambo ya baraka, yatakuwa ni kile jambo ambalo alikuwa katika nao moyo wake anataka akakunenee ili kusudi ukaweze kufanikiwa. Wewe kama Mkristo, jambo lolote ambalo utaweza kutamka kwa sababu ya watoto wako, jambo lolote ambalo utaweza kutamka kwa sababu ya maisha yako, hilo ndilo jambo ambalo litakuwa katika maisha yako. Ya kwamba mimi siwezi ndani ya maisha yangu, ya kwamba sisi tuliumbwa ni maskini. Tayari umekata kauli ya kwamba nyinyi ni maskini, na imetoka ndani ya moyo wako ya kwamba nyinyi ni maskini, na ukainena pia kwa kinywa chako. Kwa hivyo utaishi tu ukiwa umaskini, not unless Mungu aingilie the third generation ili kusudi akaweze kukomboa au kupatikane mtu ambaye ataweza kusimama na kuondoa katika hiyo janga la umaskini. Mengine tunapitia kwa sababu tu ya kile kizazi ambacho tulizaliwa ndani, kwa sababu ya yale maneno ambayo yalinenwa. Bwana apewe sifa. Uweze ukajua kwamba neno ni chemichemi ya uzima. Neno ni chemichemi ya hekima. Na hiyo unajua tutaipata katika bado Proverbs 18:4 ama Proverbs 10, Proverbs 10:11. Ya kwamba neno ni chemichemi ya uzima. So wakati ambapo umenena neno, tayari kuna ile uzima umeweka katika hilo neno. Kuna lile spirit ambayo ya uzima, ya uhai ambayo umeweka hapo ndani katika ile neno. Huu mwaka ningependa sana tuchunge sana lile jambo ambalo tunanena. Tuchunge sana ile matamshi ambayo tutaweza kutoa katika kinywa chetu, ikuwe ni wakati wa kuomba. Tusiwe watu, Mungu anasema kwamba tusiwe watu wa kucomplain, wacha tukuwe watu wa kushukuru. Katika mazito yote, wewe ambia Mungu tu ni asante, na mimi najua kwamba haya yote umeyatenda kwa lengo na sababu, na mimi najua ya kwamba Umenipa uhai nilio nao ili kusudi ukaweze kutimiza lengo lako, kwa sababu neno linasema ya kwamba mawazo unayotuwazia ni mawazo mema ya amani na matumaini katika siku zijazo. Kwa hivyo neno liko na uzito ndani ya maisha yetu. Mithali inasema ya kwamba maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemichemi ya hekima. Hebu enda 10:11. Hii inasema kuhusu chemichemi ya hekima. Kuna ile pia inazungumzia chemichemi ya uzima. Hiyo ni 10:11. Kinywa chake mwenye haki ni kama chemichemi ya uzima, bali jeuri hufunika kinywa cha mtu mwovu. Kinywa cha mtu mwenye haki ni chemichemi ya uzima. Wakati wote utakuwa katika njia ya haki na ukaweze kutamka mambo ambayo yatakuwa mema au mabaya, kuna yale uzima inapita nayo. Bwana apewe sifa. Wewe kama Mkristo, ni mambo magani ambayo inakupasa ukaweze kuzungumza? Kwa maana kila jambo ambalo utazungumza, kwa hakika ujue ya kwamba Mungu ataliandama ili kuweza kulitimiza neno hili. Hebu tusome tu kuhusu kitabu cha Judges 11:29 mpaka 35 kuhusu jamaa mmoja ambaye alikuwa mfalme na kuna mambo ambayo aliweza kunena ili kusudi Mungu akaweze kumpatia ushindi ndani ya maisha yake. Waamuzi 11.
Kitabu cha Waamuzi 11 mstari wa 29 inasema, ndipo roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yeftha, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa na Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni.
Soma mpaka 35.
Naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yeftha akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikilia Minithi, miji 20 na mpaka Abel Keramimu. Akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yeftha akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu, mwana umenikweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma.
Bwana apewe sifa. Kukawa na mfalme mmoja katika Israeli alikuwa anaitwa Yeftha, na akaweka matamshi mbele za Mwenyezi Mungu na akaambia Mungu ya kwamba ukinishindania kwa ajili ya hizi vita. Wana wa Amoni walikuwa wamehangaisha Israeli kwa muda mrefu, na ikafika wakati mpaka akasema wacha akaweze kutamka neno mbele za Mwenyezi Mungu ya kwamba kama Bwana atampigania na akaweze kushinda wana wa Amoni, basi chochote ambacho kitakuja kumlaki, kitu cha kwanza ikiwe ni nini, hicho atakifanya kikaweze kuwa dhabihu ya kuteketezwa mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna ile maneno ambayo alitoa, na hayo maneno yalikuwa mazito sana. Hakujua ya kwamba jambo hili litaweza kutimia, ya kwamba Yule ambaye atakuja mbele zake atakuwa tu ni mtoto wake wa kipekee. Bwana apewe sifa. Neno limetuambia katika Proverbs 6:2, ametusomea mahali pale akatuambia kwamba umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Tayari alikuwa amenena mambo haya ya kwamba chochote kitakachokuja mbele yake atakifanya kiwe dhabihu ya kuteketezwa mbele za Mwenyezi Mungu. Wakati alinena hayo maneno, labda alikuwa amezoea akienda vita, akikuja zile vitu anapatana nazo ni mafarasi, ng'ombe, nini, vitu kama hizo. Hakujua wakati huu ya kwamba itakuwa ni mtoto wake wa kipekee. Na lakini kwa sababu alikuwa ametoa hiyo nadhiri mbele za Mwenyezi Mungu na akainena, ni jambo ambalo lilikuwa katika moyo wake, ndiposa akasema ya kwamba hapo mwisho inampasa kuweza, hawezi akarejea nyuma, bali akaweze kutimiza, kwa sababu alikuwa amenena na Mwenyezi Mungu ya kwamba atafanya hilo jambo. Bwana apewe sifa. Wewe kama Mkristo, ni maneno gani ambayo unatoa katika kinywa chako kila wakati? Je, uko tu katika maneno ya kuongelea wengine? Uko tu katika mambo ambayo inatoka katika kinywa chako ama katika moyo wako ni mambo tu kuhusu mambo mengine? Si uchukue hiyo fursa ukaiweke katika maombi, ukakue unaombea watoto wako ya kwamba Mungu akaweze kuwafungua katika kila kifungo. Ukareplace maneno yote yale ambayo yamekuwa ni mabaya ndani ya maisha yako. Ikiwa ni muda mingi unachukua katika masengenyo, ikiwa ni muda mingi ambayo unatamka mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, mambo ya laana kwa ajili ya watoto, mambo ya laana kwa ajili ya familia. Badilisha hayo maneno yakaweze kuwa mambo ya kubariki, mambo ambayo yataweza kufanya hata maisha yako ikaweze kubadilika. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kile ambacho kinatoka katika kinywa chako ni chemichemi ya uzima. Neno ambalo linatoka katika kinywa chako ni chemichemi ya uzima. Kwa hivyo huyu mfalme wakati ambapo alipotamka haya maneno, hakujua ya kwamba itakuja kufanyika mtoto wake wa kipekee ndiye tu atakayekuja mbele zake kumlaki kwa sababu ya ushindi ambao alikuwa amepokea. Roho yake ilizimia chini, akashindwa atafanya namna gani. Lakini kwa sababu alikuwa ameshatoa hiyo nadhiri, ilibidi akaweze kuitekeleza. Wewe Mkristo, ni mambo gani ambayo unatamka katika kinywa chako? Labda kuna wengine hata katika maombi kuna ile nadhiri ambayo tumekuwa tukimtolea Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo Mungu anakufungulia hiyo jambo, je, uko radhi kutimiza jinsi ambavyo uliweza kunena? Wewe ambaye umejilaani katika maisha, kwa nini tena unalia ya kwamba ulisema ya kwamba wale wako na gari kubwa ndio Mungu alibariki? Kwa hivyo wewe ulilaaniwa. Kwa nini unalia mbele za Mwenyezi Mungu ya kwamba wewe ni maskini? Si tayari ulishajilaani? Si basi uishi katika hiyo hali kwa sababu uliikubali. Bwana apewe sifa. Ya kupasa kama Mkristo ya kwamba kila wakati uwe mtu wa kujinenea mema katika shida, katika changamoto yote ambayo unapitia, katika kila hali, jua ya kwamba si wewe binadamu wa kwanza kupitia hiyo hali. Kuna wengi wameshapitia na wengi waliwezeshwa kuweza kuvuka, na pia kuna wengi waliwezesha kuanguka. Bwana apewe sifa. Wewe Mungu ako na lengo na sababu njema juu ya maisha yako. Ni wewe tu ukajua ya kwamba yale ambayo nitatoa katika matamshi yangu kwa wakati huu, wacha akaweze kuwa mambo ambayo yataweza kunijenga, mambo ambayo yataweza kunisimamisha kama Mkristo. Bwana apewe sifa. Proverbs 12:14.
Mithali 12 mstari wa 14 inasema, mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake.
Bwana apewe sifa. Neno linatuambia kwamba Mungu atashiba mema maneno ya kinywa chake. Wakati ambapo utajinenea mema ndani ya maisha yako, neno tayari limesema ya kwamba utashiba mema Utashiba mema kwa matunda, utashiba mema kwa matunda ya kinywa chako. Wakati neno linasema kwamba utashiba mema kwa matunda ya kinywa chako, ni lile jambo ambalo umetoa katika kinywa chako. Je, ni jambo ambalo linakubariki wewe mwenyewe ama ni jambo ambalo linaangamiza maisha yako? Wakati ambapo umenenea watoto wako ya kwamba watoto wangu hawatakuwa mkia bali watakuwa kichwa. Huenda ikawa wakati huu mitihani inafanyika lakini hawajaweza kupata ile grade ambayo inastahili. Lakini wewe badala ya kuombea watoto wako na kuwatabiria kwamba hawatakuwa mkia, wewe ndio ule tu kusema nyinyi wanasemanga aje? Ya kwamba wewe angalia tu, wewe tu ni mjinga kama wanasema kama baba yao ama wanasemanga kama baba yao ama kama mama yao. Akiwa mjinga anakuanga kama baba ama mama? Kama mama. Oh, sasa ni sisi wazee tunasemanga hivyo. Ya kwamba wewe ni mjinga kama mama.
Baba yako.
Oh, mwingine amesema baba yako. Hayo ndio mambo ambayo yanatoka katika kinywa chetu. Na ukumbuke ya kwamba wewe ni Mkristo. Tayari umekubali ya kwamba bwanako ni mjinga, sasa pia mtoto wako ni mjinga. Bwana apewe sifa. Ile wakati ana grow, baadaye unakuja kusema watoto wangu wanisaidii, hawana kazi. Ni kwa nini? Tayari uliwalaani. Ulisema hao ni wajinga kama mama yao, hao ni wajinga kama baba yao. Kwa hivyo sasa kuna yale matunda ambayo pia wewe utavuna katika yale ambayo ulitamka. Hakuna mtu ambaye anazaliwa kama anajua jambo, sivyo? Hakuna mtu ambaye alizaliwa akijua ya kwamba mimi labda nilizaliwa nikijua kuhubiri. Hapana. Hii yote tuliyapata hapa, na ni kwa sababu tu ya Mungu kuchagua watumishi wake ili kusudi tukaweze kupokea hekima na maarifa kutoka kwao, na ndiposa tuko hapa. Bwana apewe sifa. Wewe pia tamkia watoto wako mema. Wakati wote ambapo kuna changamoto, kuna shida, kwa wakati huu unaweza kuwa umeshindwa, lakini hautashindwa milele, kwa sababu Mungu ako na njia ya kuweza kukutoa katika hilo jambo. Yeye ambaye aliumba ulimwengu mzima ako na uwezo wa kuweza kukutoa mahali pale ambapo ulipo, ya kwamba hautaishi ukihangaika katika mateso, hautaishi ukipitia yale changamoto ambayo unapitia wakati huu. Ni wewe Mungu akupatie hekima na maarifa kwa kile kidogo ambacho unatengeza wakati huu, ili kusudi kukusaidia wakati ujao. Enda tu hapo 13:3 alafu 15:2 tukimalizia.
Mithali 13 mstari wa 3. Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu.
Yeye aulindaye kinywa chake analinda nafsi yake, bali yule ambaye midomo yake anaifunua tu, kuongea ongea tu mambo, neno linasema ya kwamba atapata uharibifu. Wewe kama Mkristo, neno tayari limehakikisha kwamba usiwe mtu wa kufunua midomo yako tu kila mara ukipayuka. Bwana apewe sifa. Usiwe mtu kunena nena mambo ambayo hayana thamana katika maisha yako, kwa sababu mwisho wake utapata uharibifu. Mungu atusaidie sana katika huu mwaka kama wana Yahweh Mountain of Prayers, ili kusudi tukaweze watu ambao tutaweza kulinda nafsi zetu, tutalinda kinywa chetu, kwa sababu wakati wote tutalinda kinywa chetu, tutaweza kulinda nafsi zetu. Hiyo mstari wa mwisho 18:4.
Mithali 18 mstari wa 4 inasema, maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemchemi ya hekima.
Amen. Tena bado neno linarudia tu, maneno ya mtu ni chemichemi ya hekima. Kwa hivyo Mkristo mwenzangu, wacha Mungu akaweze kukuwezesha kulinda kinywa chako. Bwana apewe sifa. Huu mwaka ukaweze kuwa mwaka ambapo utaweza kujitabiria mambo mema ndani ya maisha yako, ya kwamba hii miaka ingine yote imepita, labda tumekuwa watu wa kunena mambo yasiyo Na manufaa ndani ya maisha yetu. Tumekuwa mambo kujitabiria mambo ambayo sio mema. Katika vinywa vyetu tumenena mambo ambayo yamekuwa kama laana ndani ya maisha yetu. Huu mwaka wacha Mungu akaweze kuingia na akaweze kutusaidia ili kusudi tukaweze kulinda vinywa vyetu na ndiposa pia tukaweze kuilinda nafsi yetu, kwa sababu neno ambayo limetuambia kwamba tutashiba mema ya matunda ya kinywa chetu. Wacha tukaweze kushiba mema ya matunda ya kinywa chetu, bali tusishibe yale mabaya ya kinywa chetu. Bwana apewe sifa, ya kwamba tukashibe yale mema ambayo tutakuwa tumetamka kwa kinywa chetu, na Mungu akaweze kuwabariki na akawatende mema. Asanteni.